Nayo tukiangalia masuala ya kuhusiana na masuala ya BBI ni kwamba mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ametetea hatua yake ya kupiga kura ya ndio kuhusu mswada wa BBI na kusema kuwa ni uamuzi uliowafaa wenyeji wa kaunti ya Nakuru. Mbunge huyo ambaye amekuwa mpinzani wa BBI amesema kuwa hatua hiyo isihusishwe na siasa za mwaka 2022. Haya ni huku viongozi wa handsheki bungeni wakijipiga vifua kuhusu ushindi huo, kama anavyoarifu Stephen Letoo.
The party, Junet Mohammed, who you know, yeah, he had a whole gang.
Kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya alikagua gwaride la ushindi mbele ya bunge la kitaifa, gwaride lililoandaliwa na viongozi wa wengi na wachache bungeni kufuatia ushindi wa kura ya mswada wa BBI usiku wa kuamkia leo.
Yesterday, the people's representatives spoke and joined the people who put their signatures and said they will support the will of the people.
So I want to tell the prophets of doom who have been using our names as the members of the pastoral community that shame on you. We are enlightened.
William Chirchir Chepkut, Member of Parliament of Ainabkoi constituency.
Kulingana na viongozi wa bunge la kitaifa, wabunge 235 kuunga mkono mswada huo.
I vote no.
Imeweka paruanja siasa za mwaka wa 2022 kuhusu nani yupo kifua mbele.
Hii imeisha. This one is dead. And if Tangatanga continues fighting the BBI, they are just flogging a dead horse.
In fact, what you have finally realized is that they have the phone numbers. It is not the actual numbers. It is actually, I think, the phone numbers that they have of all members of parliament.
Baadhi ya vigogo wa naibu rais William Ruto alipiga kura ya ndio, hatua ambayo imeonekana kutia pancha kwenye gurudumu la umaarufu wa Ruto bungeni.
Yesterday was the death of Tangatanga in this country. We are just waiting for the burial date, which is 2022. On 9th of August 2022 is the burial date.
Saying that Tangatanga is dead, surely that is incitement, that is completely wrong, because I'm Tangatanga and I've not heard my value is when.
Mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ni mmoja wa wandani wa Ruto aliyepiga kura ya ndio.
The camp here of the deputy president, we are talking about from bottom to top. And you see also the BBI is also doing from bottom to top. It's almost the same.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge waliopiga kura ya la wanasisitiza kuwa mchakato wa BBI haupo kwenye menu yao. Uongozi wa bunge la kitaifa sasa unasema safari ya kufanyia katiba marekebisho umeng'oa nanga rasmi, na sasa wanaitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kutangaza siku na tarehe ya kupiga kura. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.